Maana umekufa. Biblia inasema pale mbele, inasema basi jaribu kung'ang'ana kuyaimarisha yale yaliyobakia, maana hata hayo kidogo yanaendelea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yale kidogo ambayo yamebakia pia anasema yanaendelea kufa, lakini anasema fanya bidii uyaimarishe matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Amepeana wakati, amekupatia fursa ya kutengeneza tena upya matendo yako, maana yale uliokuwa yanadhani kwamba yako hai yamekufa, na hata yale kidogo uliokuwa unadhania pengine yapo, basi hata hayo pia anasema yatengeneze, maana yanaendelea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna salama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna salama. Juzi tuliambiwa lazima tutembee ndani ya wingu, lakini utatembeaje kama matendo yamekufa? Lazima uyaimarishe kwanza matendo yako. Ukishayaimarisha, Bwana anakukubali katika ile wingu, alafu tunaenenda salama katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa salama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Sardi ilikuwa kama lile leo, ilikuwa kama ni gombe mchana wa leo. Watu wanaimba vizuri, watu wanashuhudia vizuri, watu wanaomba vizuri, lakini hawatambui kwamba matendo yao yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba hii kanisa la Sardi walikuwa hawajamjua Mungu, si kwamba walikuwa hawajaokoka, hapana, lakini ujumbe ulimjia Yohana, Mungu ameona matendo yao kwamba hayampendezi Bwana, yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Imarisha matendo yako mpendwa, imarisha matendo yako ili tunapoingia mwaka huu, vile tumepenya ndani ya ile wingu tulilotabiriwa juzi, tuenende tukiwa matendo yetu yameimarika. Bwana Yesu asifiwe. Wachana nayo matendo yako ya zamani, hayo matendo yako ya mwaka jana, achana nayo, maana ya matendo yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matendo uliokuwa unaenda nayo ulikuwa hujui, lakini ulikuwa unafanya kazi katika matendo yaliyokufa. Ulikuwa unafanya kazi katika imani ambayo haiko hai. Ulikuwa unaenenda na mambo ambayo yalikuwa yamekufa. Hata yale kidogo ambayo Bwana ulikuwa unafikiria yapo, Biblia inasema hata hayo kidogo pia yanaendelea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kidogo lodhani iko inaendelea kufa, hata hiyo pia inamalizika kufa. Bwana Yesu asifiwe. Imarisha matendo yako mchana wa leo. Bwana anakuambia uimarishe matendo yako ili aweze kukukubali tena, ili uweze kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo chini Biblia inasema, lakini katika hiyo Sardi, katika hiyo kanisa ya Sardi kuna wale ambao Bwana amewashika mkono, wale ambao hawakukubali kuyatia mavazi yao uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama matendo ya wale watu walikuwa yamekufa, lakini hakukukosa watu ambao walikataa kuchafua mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Je, unaweza ukapatikana katika watu wale ambao mavazi yao hawakukubali yachafuke, licha kwamba wamezingirwa na watu wachafu, licha kwamba wamezingirwa na watu waliokufa, licha kwamba wamezingirwa na watu ambao wana matendo yaliyokufa, lakini wao wakakaa katikati ya hilo kundi na wakakataa kuyanajisi mavazi yao, wakakataa kuyatia dosari mavazi yao, wakakataa kuyachafua mavazi yao. Wao wachache, Biblia inasema hao nitaenenda pamoja nao, nitawanyakuliwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia habari ya wingi wa watu, anaangalia wale ambao wamekataa kuchafua mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Hatakuja kuchukua Ligombe kama kanisa, atakuja kuchukua Ligombe wale ambao wamekataa kuyachafua mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mchana wa leo nataka nikwambie hivi, imarisha matendo yako, imarisha matendo yako, maana muda umeisha, maana wakati wa Bwana unakuja, wakati wa Bwana unakuja. Bwana amenyamaza muda mrefu, umetenda mambo yako kwa muda mrefu. Bwana amenyamaza kusema, lakini yuko karibu kusema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, atakapotamka, atakaposema, atasemaje juu ya maisha yako? Maana hayo unayoyatenda sirini, Biblia inasema kwamba siku moja yatafanyika kwenye dari, yatasimamiwa kwenye dari na Kutangazwa waziwazi. Kwa nini utayaachia mambo ya kutangazwa? Fanya mambo yako kwenye mwanga, kama vile tumesoma sisi ni wana wa nuru na mambo yetu tunayafanya katika nuru. Toka kule gizani, toka kule kwa matendo ya giza, rudi kwa matendo ya nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke katika hayo giza tuingie nuruni, maana Bwana anatuhitaji, anataka kutumikie. Yohana alikataliwa, lakini licha kwamba walimkataa wakamtupa aende akakufe huko, lakini kwa sababu alikuwa na Bwana hakufa, akapewa ufunuo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe licha kwamba pale nyumbani kwenu wamekukataa, wamekudharau, wamekuona duni, Bwana hajakuona vile wanakuona. Anataka usimame na yeye akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Anataka akutumie, anataka asimame na wewe, anataka nafasi moja akupatie ufanye kazi yake, lakini ni mara tu ama ni wakati utakapojitoa na kusema sitayachafua mavazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomachafua mavazi yao, ufalme wao uko hapa duniani, lakini wale ambao mavazi yao yamekuwa safi, wamekataa kuyachafua, wana mahali wanaenenda. Lakini licha kwamba unakuja kanisani, unafanya ufalme wako unaishia hapa, kuna wale ambao wanasafiri kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wao uko juu, ni wa milele.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati watumishi wa Mungu wanasimama wanahubiri Injili, lakini licha kwamba una miaka 50 katika kanisa bado haujawaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bado haujawaelewa yale maneno wananena kila wakati.